Lengo kuu la wiki hii ya afya Zanzibar ni kutoa elimu kwa umma, kuimarisha huduma za kinga, tiba na lishe, sambamba na kuongeza ushirikiano kati ya serikali, sekta binafsi na wananchi kwa ujumla katika kujenga mfumo wa afya uliothabiti, jumuishi na endelevu. Ndugu wananchi, ni faraja kubwa kuona kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya imepiga hatua kubwa katika maendeleo mbalimbali ya sekta hii muhimu. Sasa katika maendeleo ya sekta ya afya naona yamezungumzwa vya kutosha. Na mimi tu niseme kwa kweli kwenye swala zima la miundombinu hakuna ambaye hajashuhudia na kuona jinsi Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alivyoweza kuongeza idadi za hospitali, tena hospitali kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri ni hospitali ambazo zinaitwa kweli hospitali, maana amesema kuna hospitali sio hospitali kwa sababu hazina ICU. Sasa hivi tuna hospitali za wilaya 10 katika kila wilaya na zote hizi. Aidha, kupitia programu ya Tumaini Initiative inayolenga kuboresha afya ya hedhi, usafi binafsi na kuhifadhi heshima ya mtoto wa kike, ZMBF imefanikiwa kuwafikia jumla ya wasichana balehe 8676 wa shule za msingi na sekondari kwa kuwapatia Tumaini Kits, yani washable sanitary towels, pamoja na elimu ya afya ya hedhi salama, hivyo kuchangia katika jitihada za kuongeza mahudhurio shuleni na kuwajengea uwezo wa kujiamini.
Maadhimisho haya ya wiki ya afya yana lengo la kuhamasisha na kuimarisha huduma za afya, ubunifu na ustawi wa jamii ya Zanzibar. Wiki ya afya ni jukwaa muhimu linalowezesha kuhamasisha jamii juu ya masuala yetu ya afya, kufanya tathmini ya hali halisi ya huduma zetu na kuendeleza ushirikiano wa dhati kati ya serikali, jamii na wadau mbalimbali. Mwaka huu tumeweka msisitizo maalum kwenye kuimarisha huduma za afya, ubunifu katika sekta ya afya na ustawi wa jamii wa Zanzibar au jamii ya Zanzibar. Maradhi yasiyoambukiza NCDs yamekuwa yakiongezeka kwa kasi kubwa sana na yanatisha, tishio kwa ustawi wa jamii yetu. Maadhimisho haya yanatoa hamasa ambapo wananchi wanapata fursa ya kujifunza masuala mbalimbali ya namna kujikinga na maradhi nyemelevu, kupima afya zao na kujitambua mapema, elimu bora ya kujiepusha na utumiaji holela wa madawa, jambo ambalo linapelekea kufanya usugu wa kukubali dawa katika miili yetu, upimaji wa afya na kupata matibabu baada ya kugundulika na maradhi. Kadhalika, huduma za uchunguzi wa afya ya kinywa, ya kinywa na meno pamoja na macho, vile vile ugonjwa wa afya, masuala ya akili, ugonjwa wa malaria, huduma za chanjo, elimu ya afya ya uzazi wa mama na mtoto, upimaji wa magonjwa kama vile homa ya ini, ukosefu wa kinga mwilini na magonjwa mengine mbalimbali zinaendelea kutolewa katika maadhimisho haya hapa hapa Golden Tulip.
Mgeni rasmi, Wizara ya Afya imeandaa maadhimisho haya ya Wiki ya Afya ya Zanzibar, yani Zanzibar Afya Week 2025, ambalo ni tukio kubwa la kitaifa yenye lengo la kuelimisha jamii kuhusu masuala ya afya ya umma, kutatua changamoto za vifo vya mama na mtoto, kuitangaza Zanzibar kama kitovu cha utalii wa afya na tiba mbadala, kukuza matumizi ya teknolojia na ubunifu katika huduma za afya na kuimarisha ushirikiano kati ya sekta ya umma na binafsi, yani PPP, Public Private Partnership, ambapo Zanzibar baada ya miaka 60 tumekuwa kinara na mfano bora wa PPP katika sekta ya afya kwa Afrika.